Za mikoani. Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Wilim Tate Ole Nasha amezitaka bodi za wakurugenzi za machinjio ya kisasa Kizota na kampuni ya ranchi za taifa NACO kukaa pamoja ili kuondoa migongano inayozikabili taasisi hizo. Kama anavyoarifu mwandishi wetu Idi Maalim kutoka Dodoma.
Ni ziara ya kwanza ya naibu waziri mwenye dhamana na sekta ya mifugo Wilim Tate Ole Nasha kwenye machinjio ya kisasa Kizota mjini Dodoma. Kupitia taarifa ya kaimu mkurugenzi mkuu Nashon Kalinga, naibu waziri akabaini kwamba yako mambo yanayopingana katika utendaji kazi wa wadau hawa wakuu.
Kulikuwa na shida kidogo kwenye bodi. Upande wa bodi kulikuwa na bodi ambazo zipo, yani kulikuwa na mivutano kidogo kwenye upande wa bodi. Lakini kwa sasa ipo bodi mpya ambayo ndio inayoendesha kiwanda. Sasa kwa upande wa hili swala la bodi ni kwamba mambo yote ya bodi yako kwao. Ina maana hiyo mivutano ambayo sasa sisi ilikuwa iko juu yetu.
Ili kujinasua na changamoto hizo na hivyo kuleta tija kwa taifa, Ole Nasha anaelekeza ufumbuzi wa haraka.
Mimi nafikiri angalieni uwezekano, mkutane mapema iwezekanavyo. Mama Njombe. Kwa hiyo itisheni bodi kwa sababu ni lazima kunusuru hichi kiwanda, kwa sababu inakuwa haifanyi kazi ile ambayo tulikusudia. Sasa kama kiwanda kina uwezo mkubwa hivyo, lakini ina operate under capacity, maana yake kitakuja kufa.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim,